Yaani mtoto hakuelewi. Yaani unatakiwa ufanyie mtoto sherehe anapopata matokeo. Amefaulu ndio msherekee sasa, aone unamsifu kwa kitu kizuri kimetokea. Kwenye graduation mmebana na sana, mmekusanyana sasa mnashangaa mnashangilia nini? Sasa mtoto huyu anaona kwamba kumbe yaani hata nikipata 4, nikipata 3, yaani mimi graduation mimi watasherekea. Si umeona? Yaani nilipomaliza form 4 nimesherekea, form 6 wanasherekeaga, nikimaliza mnasherekea tu ili mradi nimemaliza shule. Tunatakiwa tusherekee mafanikio. Tusherekee nini? Mafanikio. Alipomaliza tu shule pale hajafanikiwa bado. Lakini wangapi tunawafanyia birthday party? Birthday. Eh? Unachanganyikiwa siku ya birthday ya mtoto. Kwanza unaanza kama wiki moja kabla kuandaa picha. Lakini sasa mara zile picha mara umemfunga kanguo kako hapa, hapa afu ameshika na kaungo hivi. Si ndio? Unatafuta mtoto wako aonekane yuko unique. Siku ya birthday ikifika saa 6 ulali unapiga mapicha, piga mapicha. Lakini zile picha tukichungulia hivi sio sawa. Birthday, punguzeni kusherehekea birthday za watoto. Wafanyieni watoto sherehe wanapofanikiwa, tumesema wanapofanyaje? Au amefanya jambo fulani zuri. Birthday kwani ni jambo zuri amelifanya hili. Kwa hiyo tupunguze. Birthday si ni siku inamkuta? Au yeye anaomba ifanye nini? Si ndio eh? Unaona hiyo tofauti sasa? Haya. Tunakuja hawa watoto. Hawa watoto. Ni siku ya birthday. Siku ya birthday mtoto huyu unamwekea nyimbo. Umealika na watoto wa majirani, usipokuwa na huruma wewe mwanamke wewe. Watoto wa majirani wamekuja, nyimbo zinazoimba. Kwi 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 nitalia. Sasa mtoto huyu kwi kwi hii, kwi kwi anakuikwisha nini? Kama ni Muislamu hakuna kaswida kuwapigia watoto. Kama ni Mkristo tenzi za rohoni hazipo.